Na Ukristo ukaanzia Antiokia. Leo walokole hatuna impact katika jamii, hatuna, tumepoa. Kwa nini tumechagua kutembea peke yetu? Leo Bwana anataka umwambie, usipoenda na mimi sitakwenda. Mimi nilimwambia Bwana, umenituma Karakata, sipajui wala sina mtu ninayemjua, usipoenda na mimi siwezi kwenda. Na nilimwambia siku ile, siku ya kwanza tunaanza ibada, nilimwambia Mungu, ili nijue umenituma, nataka leo nione watu wamefika, maana hawanijui, siwajui. Hiyo ndio ilikuwa agano langu na Mungu. Nikamwambia leo naanza ibada kwa mara ya kwanza, Mungu, kama wewe umenituma Karakata, naomba nione watu wakija hapa. Siku ya kwanza tulisali watu 45. Nikasema Mungu, nimekuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umlinganie Bwana. Acha kutumika kwa mazoea. Umetumika kwa mazoea inatosha. Umetembea kwa mazoea inatosha. Umetumikia Mungu kwa mazoea inatosha. Bwana anasema badilisha system, badilisha mtazamo. Na ndio maana hufanikiwi kwa sababu unatumika kwa mazoea. Mafanikio yako ni kidogo. Ungetumika katika uwepo, mafanikio yako yangekuwa makubwa. Haleluya, haleluya. Mungu anaongea na mtu mmoja aliyezoea kutumika kwa mazoea. Ni kweli unamtumikia Mungu, ni kweli unaimba, ni kweli unahubiri, ni kweli ni mwanakwaya, lakini Mungu anasema mbona unatumika bila uwepo wa Mungu? Na ndio maana utakuta waimbaji wanaimba hata wanavyoitikia vieleweki. Kwa nini? Hawajatembea na uwepo wa Bwana. Mpendwa, ukitembea na uwepo wa Bwana, utamwita Bwana atakuitikia. Utamwita Bwana atakuitikia. Sijawahi kang'ang'ana kumwita Bwana kwa sababu nina hofu sana na Mungu wangu. Ninampenda sana Mungu. Siku moja niliwaambia, kadiri ya jinsi unavyompenda Mungu ndio mafanikio yako ya kiroho. Unampenda Mungu kwa namna gani, mtu wa Mungu? Nikawaambia Jumaa, nikasema acha kujisumbua. Kama unatembea kikawaida nyumbani mwa Bwana, kaa nyumbani. Niliwaambia swala la kuokoka ni kitu kingine. Nikasema kuna watu wengine wanafikiri walipookoka ndio wataenda mbinguni. No, unaweza ukaokoka na mbinguni usiione. Nikasema kuokoka ni hali na kuokoka ni neema ambayo tunaichukua bila kuifanyia kazi. Lakini nikasema kwa habari ya kwenda mbinguni, maitia, lazima ulipie gharama. Wengine wanafikiri walipookoka ndio wanaenda mbinguni. Sio hivyo. Unaweza ukaokoka na ukabaki. Inategemeana na maisha yako. Inategemeana na jinsi unavyopalilia wokovu wako. Wokovu tunapewa bure, lakini kwenda mbinguni kuna gharama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iko gharama. Na ili mtumishi wa Mungu ahakikishe ya kwamba lazima nifike mbinguni, ni lazima utembee katika uwepo wa Bwana. Maana ukitembea katika uwepo wa Bwana, Bwana ndiye atakwambia hili baya, hili zuri, ili achana nalo, tembea nenda hivi. Na tamaa za mwili zitaondoka ndani yako, kwa sababu kila wakati kuna uwepo wa Mungu. Hivi niambie, kama kila siku unatembea na uwepo wa Mungu, utawaza kuzini wewe? Utawaza?
Hapana.
Uwezi. Yaani wewe ukitembea unawaza tu mambo ya Mungu. Ukitembea unatamani tu kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Kuna wakati mimi nasemaga rafiki yangu, nikikaa na Yesu naanza kumwambia rafiki yangu, ninajua ninapokaa yupo, ninaongea naye, namwambia wewe ni rafiki yangu. Mungu haishi tu kusema umeokoka. Utatumika kwa kawaida mpaka lini? Utatembea peke yako mpaka lini? Utaishi maisha yanayoishi ya wokovu ya kijanja janja mpaka lini? Utaomba Mungu, utaona Mungu ni mbaya, kumbe sio Mungu ni mbaya, wewe ndio umekataa kutembea na Mungu. Mungu anasema mimi sijawahi kumwacha mtu, lakini watu wananiacha. Haleluya. Mungu anasema sijawahi kumwacha mtu, na mimi ninajua kwa sababu Bwana toka nilipoamua kutembea naye kwa uaminifu hajawahi kunipungukia wala hajawahi kuniacha. Haleluya, haleluya. Watu wengi leo watembei na uwepo, na ndio maana ukifika wakati wa kumwabudu wanashangaa.
Unaona tu mtu anamwabudu Mungu kirahisi, lakini mtu ambaye anatembea kwenye uwepo wa Mungu, ukisema nyanyua mkono, ameshazama, ameshazama.